Juma, tunazungumza hizi sikukuu.
Ndio.
Nadhani Jonathan Ikangalombo dili lake na Yanga linakaribia sana sana kukamilika.
Ikangalombo anakuja Jangwani.
Yani liko karibu sana. Ya, liko karibu sana kukamilika dili lake. Nadhani ni kilichobaki ni makubaliano kati ya AS Vita na Yanga.
Yanga wanaenda sana Kongo eh?
Ya, na tayari wamepush personal terms tayari zimekubalika kwa maana ya Yanga na Ikangalombo, kila kitu ni done kwa maana ya mshahara, sign on fee.
Eh.
Sio kwa hiyo Yanga wanachotakiwa ni kwenda kulipa signing fee. Unajua kuna tofauti kati ya sign on fee na signing fee.
Hebu tupo tofauti kidogo ambao hawajui.
Utofauti wa signing fee na sign on fee. Sign on fee ni pesa ambayo anapewa mchezaji. Yaani kwamba bwana, sisi tunakusajili, tutakupa mkataba wa miaka 3.
Okay. Ndio.
Mkataba wa miaka 3 tutakupa labda milioni 200.
Mfano kwa Kylian ilivyotokea.
Hiyo ni sign on fee.
Okay.
Kwa hiyo kwenye makubaliano ya Lawi na Simba kwenye sign on fee kulikuwa kuna makubaliano mpaka ya iPhone 15.
Alirudisha ndo alisema. Sasa alirudisha.
Mimi sijui kama alirudisha, lakini alipewa.
Watu walidai simu.
Kurudisha sijui. Umeona? Hiyo ni sign on fee. And then signing fee ni pesa ambayo Yanga wataitoa kwenda AS Vita.
Makubaliano baina ya club na club.
Sasa kwa bahati mbaya Bwana Juma hujui Kifaransa, nilitaka tumtwangie rais wa AS Vita hapa.